Mwanangu, ina maana nilikuwa nakuita kwa nisikie jamani mwanangu. Nakuita kwa upendo Karobo, umeshindwa kunitikia. Hivi unajua jinsi gani mimi nahangaika natafuta? Nakutafuta wewe babako, nashangaa nyumbani siwaoni. Kwani babako yuko wapi mwanangu? Naomba uniambie, nina shida muhimu na babako. Eh? Karobo. Sasa mimi mamako nimebadilika, na roho safi, sina tabia mbaya, mcha Mungu. Nimeacha mambo yote mwanangu. Basi naomba nipeleke aliko babako nikaongee naye kama vipi nirudi nyumbani. Karobo.
Maana Karobo siku hizi amekuwa jeuri kiasi hicho. Eti ananinyali kabisa. Hivi amesahau fika kwa mimi ndio nilomlea tokea udogo wake hadi kufikia pale. Na nimemuuliza kuhusu babake hajataka kuniambia chochote. Amebaki tu ananinyali. Hebu ngoja nifuatilie, labda ataniambia tu kweli babake yuko wapi. Na nikishajua babake yuko wapi, yani nitamlaghai na nitajua jinsi gani ya kufanya. Nitahakikisha mpaka amerudi tena kwenye himaya yangu.
Basi tunaendelea. Hapa sasa tunamkuta Fashion akiwa na Mama Karobo wakiwa wanaendelea kubishana waweze kuvuka huu mto ili waende kwa mganga Doko. Basi wakiwa wanaendelea kubishana, Fashion anamwambia inatakiwa tuvuke haya maji twende kwa mganga Doko. Mama Karobo akawa anabisha, anamwambia huku sio kwa mganga Doko, mbona hali ya hewa imebadilika? Kabla hawajamaliza maongezi yao, basi mganga Doko akawa ametokea. Alipotokea akaanza kucheka kwa nguvu sana, huku anawaambia mmekuja, mmekuja. Sasa nataka niwaambie kitu. Mmejichanganya wenyewe kwenda kushindana na Mungu. Sisi nguvu zetu sio za kushindana na watu wa Mungu wala Mungu mwenyewe. Sisi nguvu zetu ni kwa ajili ya kushindana na binadamu. Nyinyi mmeyakanyaga, sina cha kuwasaidia. Wakawa wanamwambia tusaidie mganga. Mganga Doko akawaambia, nimesema hivi, sina cha kuwasaidia, na mkijaribu kuendelea kuzitafuta hizo nguvu mtaumia, na hapa mkiondoka mtakuwa hamna nguvu yoyote ile. Yaani mkigusa tu haya maji mtakuwa mmekufa, mwisho wenu utakuwa hapa, na sitaki tena kuwaona kuanzia leo. Pumbavu, tokeni kabisa hapa. Basi mganga Doko akayeyuka na kupotea zake. Hapa sasa Fasheni na Mama Karobo wakawa wanaendelea kubishana, huku Fasheni anamwambia bwana, naona mambo yameshakuwa magumu sasa, hapa inabidi kila mtu ashike njia yake na aende na mipango yake. Mama Karobo akamwambia we, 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 hakuna mtu kushika njia yake wala mipango yake, mimi na wewe letu moja. Fasheni akaendelea kumkazia na kumwambia kila mtu afanye mambo yake, naona mambo yameshakuwa magumu sasa. Mama Karobo akamwambia jichanganye, unakoenda na mimi nipo, yaani chochote unachokifanya mimi nipo pamoja na wewe, kwa sababu haya tulianza wote na tunayamaliza wote, usinichanganye. Fasheni akamwambia haya, jichanganye. Akakimbia na Mama Karobo akawa anamfuata, lakini Fasheni inaonekana ameshamtelekeza Mama Karobo. Tunaomba usiache kusubscribe, support yako ni muhimu sana, kulike, kushare na kucomment. Asante. Basi tukija huku tunamkuta Baba Karobo akiwa na Kibanio pamoja na Karobo. Hapa wakawa wanaongea, dada, nimefurahi sana mimi kuweza kuona, kwa maana nimeweza kuiona tena dunia na naongea na wewe sasa huku nikiwa na kuona. Roho yangu imeenjoy sana. Sasa hivi napambania nipate kazi ili mwanangu tu aweze kuishi maisha mazuri na niweze kukusaidia. Ngoja nimpeleke mwanangu nyumbani. Basi Kibanio akamwambia sawa, mpeleke. Baba Karobo alipokuwa anaondoka, Kibanio akawa anamwangalia huku anatabasamu. Na Baba Karobo kabla hajaondoka akawa amemwachia 10,000 dada yake. Dada yake akasema, Mungu akusimamie. Najua sasa msaada wangu umerudi. Kaka yangu upo kwa ajili ya kunisaidia mimi dada yako. Da, aisee, Mwenyezi Mungu ashukuriwe sana. Basi tukija hapa tunamkuta sasa Bibi Sujat akiwa na Nupti wakiwa wanaendelea kupiga stori huku anamwambia, nimefurahi sana kuona Baba Karobo anaona. Yaani Mungu ameweza kutusaidia na kutuwezesha. Ametupa njia ya kuweza kumfanya Baba Karobo aone. Tumshukuru sana Mungu. Hapa sasa napambana nimtafutie kazi Baba Karobo. Lakini Nupti akamwambia itakuwa ni vizuri zaidi, fanya hivyo umsaidie. Wakiwa wanaendelea na maongezi yao, pembeni Mama Karobo alikuwa anawachungulia, anawaangalia kimoyomoyo akiwa anajisemea, ina maana hawa wamefurahi sana kumuona Baba Karobo anaona na wameungana. Yaani Nupti ameweza kunisaliti mimi huku anachekelea. Yaani wote wanaonekana wameenjoy sana Baba Karobo kuona. Sawa bwana, mimi sina la kufanya. Basi wakina Nupti wakawa wanaondoka, lakini Mama Karobo alikuwa nyuma yao huku akiwaangalia na kuendelea kujisemea kimoyomoyo. Yaani, sijui itakuwaje. Ina maana wana uchungu sana na Baba Karobo kama mme wao. Hawajui kama Baba Karobo mimi ni mme wangu na ni mwanaume ambaye nampenda sana kutoka moyoni mwangu. Nashangaa kielele sijui anakitolea wapi. Basi kila mtu akawa ameshika njia yake. Nupti na Zuu akawa anaondoka na Mama Karobo akawa anaondoka kupita njia yake na kuelekea nyumbani kwake. Alipofika nyumbani kwake akawa amekaa chini huku anawaza, anasema yani Baba Karobo mpaka sasa hivi hajarudi na sijui ameelekea wapi. Toka wameondoka mpaka sasa hawajarudi. Yani na hata siwezi kuwatafuta, sijui wameenda wapi. Nguvu za kuwatafuta sina. Jamani, siarudi mme wangu jinsi ninavyompenda, nimewamisi sana, natamani nikae nao. Ngoja nisimame niweze kutesti nguvu zangu. Mama Karobo akawa amesimama akijisemea, ngoja nitesti nguvu zangu niweze kumwangalia Baba Karobo yuko wapi ili niweze kumfuatilia. Basi akajaribu kuita nguvu zake kwa mara ya kwanza zikagoma. Akajaribu kuita nguvu zake kwa mara ya pili zikagoma tena. Akaanza kujisemea, jamani, ina maana sina chochote hapa nilipo. Jamani, mwisho wangu umefika. Mama Karobo baada ya kujisemea yale maneno, kama alikuwa anajitabiria shida na matatizo. Basi hapa sasa tunamkuta Baba Karobo akiwa na kibanio pamoja na rafiki yake Baba Karobo. Baba Karobo akamtambulisha rafiki yake, akamwambia, dada, huyu ni rafiki yangu ambaye nilikuwa nafanya naye kazi na yeye ndiye mtu ambaye alishiriki kuuza vitu katika ile nyumba yangu, lakini sio kosa lake, ni kampuni ilimtuma. Ah, sawa, nimefurahi kumjua Mr. Kai, huyu ni dada yangu. Kwa hiyo dada Kibanio, huyu hapa ananisaidia kutafuta kazi ili tu niweze kufanikisha mambo yangu na nitakujengea nyumba nzuri sana. Baba Karobo alikuwa akimwambia dada yake Kibanio. Kibanio akamwambia, nashukuru kuwafahamu na nashukuru kuweza kuniletea rafiki yako hapa nyumbani. Baba Karobo akaendelea kujazia, nataka mwanangu asome shule ya kumpeleka na gari, kwa maana nikipata pesa tu nitanunua gari ili na we dada yangu nikujengee nyumba ya vyumba viwili na sebule. Basi stori zilipokuwa zinaendelea, wakasimama na kuaga. Akamwambia dada, bye, ngoja sisi twende kwanza tukafanye mchakato ili tuweze kupata mambo ya kazi. Basi Baba Karobo na Mr. Kai wakawa wamenyanyuka na kuweza kuondoka ili tu wakatafute kazi. Lakini kabla ya kwenda kazini akamwambia, inabidi tupitie pale nimnunulie mwanangu chakula aweze kula. Je, Baba Karobo hakai na Mama Karobo? Ah, kama wakai wote mambo yatakuwa yameweza kuiva na kila kitu kiko sawa. Basi tukija hapa tunamkuta Nupti akiwa yupo na Zujati. Zujati anamwambia Nupti, nilienda kwenye kampuni fulani kupeleka vyeti vya Baba Karobo. Baada ya kuonyesha tu picha yake akasema wanamuhitaji na natamani akapate kazi hapo. Basi akamwambia huyu si kipofu? Akamwambia sasa hivi ameshaona, kwa hiyo muiteni tu afanye kazi. Basi katika kupiga piga zao stori, Nupti akamwambia, afadhali umejitahidi. Zujati akamwambia, yani nitaishi maisha mazuri, yule mpumbavu aliyemtesa Baba Karobo atakoma na mabaya hulipwa hapa hapa duniani. Nupti akakazia, ndiyo atalipwa kwa kile alichokifanya. Basi tukija huku tunamkuta Karobo akiwa anatembea, anakatisha kona, kuna sehemu anaenda, lakini Mama Karobo alikuwa nyuma yake. Mara akamuona Karobo, akaita, Karobo mwanangu, Karobo mwanangu. Karobo akageuka kwa dharau na kumwangalia mama yake kwa kumpandisha juu mpaka chini, juu mpaka chini. Mama Karobo akaona, jamani, ngoja tu nipambane niweze kumsogelea huyu mtoto. Basi akawa anatembea taratibu ili aweze kumfikia Karobo na kuweza kumwambia kile kitu alichomuitia. Karobo akasimama na mama Karobo akafika karibu yake akamwambia, Karobo mwanangu, yani nimekuita muda wote huu unisikii? Mbona sio kawaida yako Karobo? Kipenzi changu, mbona umekuwa hivyo? Shida ni nini? Alafu kwa nini hamjarudi nyumbani? Karobo wakati huo alikuwa amenyamaza na hakujibu chochote. Anamwambia shida ni nini? Mbona hamrudi nyumbani? Baba yako yuko wapi? Nataka nionane naye. Karobo alikuwa bado hajajibu chochote na akawa amenyamaza tu, anamsikia mama yake anaendelea kutiririka. Huku mama yake anamwambia, mwanangu, nimebadilika mama yako. Sasa hivi sipo tena vile. Sasa hivi nimekuwa mtu mzuri na sifanyi tena mambo yale. Nimekuwa mcha Mungu, nimekuwa mzuri na mwenye upendo kwako. Karobo akaona huyu mama ananizingua. Karobo akaona hapa niweze kunyanyua miguu yangu na nisimjibu kitu. Basi Karobo akawa anaondoka zake taratibu. Mama Karobo akiwa anaendelea kumuita, Karobo, Karobo mwanangu, Karobo. Karobo huyo anatokomea. Basi alibaki mama Karobo peke yake huku akiwa anajiongelesha na kujisemea, jamani, yani Karobo ndo kunifanyia hivi? Mimi namuongelesha ananiangalia tu, ananipandisha na kunishusha, ananinyali. Karobo hakumbuki kama mimi ndiye niliyemlea toka alipokuwa mdogo mpaka amefika hapo. Karobo, mimi ni mama yako, nimekulea sana, hutakiwi kufanya hivyo. Ila sio shida, mimi nitakufata nyuma nyuma ili niweze kuja nione mnaenda wapi na baba yako, na nikikutana na baba yako nitamlagai mpaka anipende na awe wangu daima, kwa sababu baba Karobo ni mme wangu na ni mtu ambaye nitakufa naye. Basi tukutane episodi inayofuata. Tunaomba usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment, na utuambie nini tuongeze, nini tupunguze. Asante. Kama unavutiwa na kazi zetu, tunaomba usubscribe.